Reporter Murimi Mwangi now tells us the two leaders have yet again reacted angrily to opposition's claims that the security forces were being used in plans to rig the polls.
Even as a security situation developed at his home in Sugoi,
Ni mtu ya propaganda mingi ama ni Uhuru Kenyatta?
the deputy president joined his boss, President Uhuru Kenyatta, in Kitale Town, Trans Nzoia County, Kapkatet Stadium in Kericho, and Nairegi Enkare in Narok. Ironically, they spent the time slamming the opposition over security concerns.
Siku ingine wanaenda kotini, wanataka kusimamisha uchaguzi. Sasa wako na mashida na askari wetu wa jeshi na polisi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kapkatet, askari polisi na jeshi wanapiga kura ama ni wananchi watukufu wa Kenya?
Ndipo sisi tuwasema mtupatie nafasi hii tumalize hii kazi mwaka wa 2022, tujiandae tena tuhakikishe ya kwamba Mheshimiwa Ruto ataendelea tukienda huko mbele.
In the tea-growing county of Kericho, Kenyatta and Ruto endeared themselves to farmers with a pledge to extend the offer for subsidized fertilizer to tea farmers. Even as local leaders listed development initiatives they believe Jubilee should prioritize if elected.
Hao wana Kericho wameniomba mambo ya subsidy ya mbolea ya majani chai kama inawezekana, na ile airport yetu ya Kerenga.
Kutoka mwaka ujao hata wakulima kutoka sasa mwaka huu, sorry, hata wakulima wa majani chai tunataka pia waweze wapate hiyo mbolea ya bei ya chini.
Reli imejengwa, ni kweli si kweli? Barabara inajengwa, ni kweli si kweli? Sitima inasambazwa, ni kweli si kweli? Munataka Jubilee tuendelee na kazi ama munataka ule mzee atuletee fitina? Haya, nyinyi vijana relax hapo, wachana kulimana.
But a planned installation of President Kenyatta as a Kalenjin elder at Kapkatet Stadium was disrupted by heavy rains that dispersed the crowd, a few braving the heavy downpour to hear the president.
Gavana aendelee na kazi.
As Kenyatta campaigned for election of Jubilee-nominated candidates, including Bomet gubernatorial candidate Joyce Laboso, who is facing NASA co-principal Governor Isaac Ruto. Even as the Jubilee leaders criticized the Raila Odinga-led National Super Alliance promised August 8th Canaan crossover as a fat lie.
Sisi wa Rift Valley kutoka Pokot mpaka Transmara tuko Jubilee na hatubanduki, tuko ndani kabisa.
Mutatupatia gavana kule Bomet, gavana mama wa kwanza, tufanye kazi na yeye. Bomet tumesema ni kiole.
Wale wangwana wa kumtego ya kunasa waende watafute sera ya kuuzia wananchi wa Kenya, wawachane na propaganda, wawachane na fitina, wawachane na uongo, kwa sababu hakuna mtu amepanga njama yoyote.
Find out where the rain started beating you before you can criticize my administration. Well, that was the statement by President Uhuru Kenyatta as the countdown for official campaign draws to only 7 days. Murimi Mwangi, KTN News, Kapkatet Stadium, Kericho County.
The NASA presidential candidate Raila Odinga and his running mate Kalonzo Musyoka have cranked up their pressure on the Jubilee administration with claims that Jubilee is planning to use the military to rig the